Kinachoendelea cha uchaguzi na uchaguzi wa kura za maoni ndani ya vyama, kazi za uchunguzi zimekuwa zikiendelea, zimefanyika na zimekuwa zikiendelea. Na takwimu za haraka haraka kwa mkoa wa Mwanza kwa kipindi hiki, vitendo vya rushwa vinavyohusiana na uchaguzi vinavyoendelea, chunguzi zinazoendelea kwa sasa hivi, tuna majalada 6 ya uchunguzi na jumla watuhumiwa 16 wanashikiliwa na kuhojiwa wakihusishwa na vitendo vya rushwa. Na majalada hayo 6 yanahusisha wagombea 6 wa ubunge na wagombea 5 wa udiwani. Sasa hatua za uchunguzi zilipofikia, ni vizuri tukauacha uchunguzi uendelee ili usije ukawa distorted ukaharibika, lakini uchunguzi utakapokamilika hatua za kisheria zitachukuliwa, ikiwa ni pamoja na kufahamisha mamlaka za vyama vyao, mamlaka za uteuzi za vyama vyao ili zichukue hatua. TAKUKURU mkoa wa Mwanza imefanikiwa kuokoa kiasi cha shilingi milioni 53.08 katika kipindi cha mwezi Aprili hadi Juni 2020. Kati ya fedha hizo kiasi cha shilingi milioni 8,325,000 zimewekwa kwenye akaunti maalum ya serikali iliyoko Benki Kuu na shilingi milioni 24,377,300 zimerejeshwa kwa wahusika vikiwemo vyama vya ushirika na watu binafsi, na kiasi cha milioni 20,384,000 zitakabidhiwa kwa viongozi wa kata ya Nyamhongolo. Fedha hizi shilingi milioni 20,384,000 zilikuwa zimefanyiwa ubadhirifu kwenye mradi wa Moram wa kata ya Bupumula, kata ya Nyamhongolo, manispaa ya Ilemela, ambapo mwenyekiti wa mtaa huo Bwana Marco Martin Ncheye alifanya ubadhirifu wa fedha za mauzo ya Moram kwa kuziweka kwenye akaunti yake na kuzitumia kwa manufaa yake binafsi. Uchunguzi wa TAKUKURU mkoa wa Mwanza ulibaini kwamba malipo ya manunuzi ya Moram yalifanywa kwa kampuni ya Steco Limited ambayo inajenga kituo cha mabasi ya abiria katika kata ya Nyamhongolo, manispaa ya Ilemela. Na baada ya TAKUKURU kufanya uchunguzi, imeweza kudhibiti upotevu wa fedha hizo na tayari mhusika amezirejesha. Fedha hizi zitakabidhiwa kwa viongozi wa kata ya Nyamhongolo kwa ajili ya utekelezaji wa mradi wa maendeleo wenye manufaa kwa wananchi. Na tulikuwa tuzikabidhi mapema fedha hizi, lakini tulivyofuatilia wamekaa kwenye vikao vyao wakakubaliana kwamba hizi fedha wagawane kwenye mitaa 12 ya kata ya Nyamhongolo. Sisi tunasema hapana, hizi fedha zinatakiwa zikabidhiwe kwenye kamati ya maendeleo ya kata kwa ajili ya kutekeleza mradi wa maendeleo. Na kama watapingana na msimamo huu wa TAKUKURU, basi fedha hizi zitarejeshwa kwenye akaunti maalum ya serikali iliyoko Benki Kuu ya kuokoa fedha.